Ishe njaa kali, mi mtu wa kazi.
Eh? Tukasema labda pengine tukasema baada ya zile clip kutoka kwenye press watu wamekuchamba chamba kidogo, zile ambazo ulikuwa unaingia kwenye press pale kwa Masanja, tukasema labda umeenda kutia makeup nyingine.
Eh? Eh. Klipu gani tena hizo? Ah, zile nguo za kichachi chachi, si unajua Masanja ni pasta.
Okay.
Baada ya hapo unarudi ulayani, unapiga kazi. Mi mtu wa kazi.
Bwana.
Natoka pale nimeenda kwenye kazi nyingine, nimekuja hapa napiga kazi. Mi mtu wa kazi.
Bwana we. Waga uogopi kuchambwa mitandaoni?
Ah, mimi hulka yangu ni kuishi na watu vizuri. Kwa hiyo mara zote huwa najitahidi ninapozungumza na mtu nizungumze naye vizuri kwa wema, na dhamira ya mtu mwema haitoki mdomoni peke yake, inatoka pia moyoni. Na kuna mwanzo wa mahojiano na kuna mwisho pia wa mahojiano. Niwahimize, niwakumbushe pia watangazaji wenzangu kwamba mawasiliano sio pale wakati mnafanya mahojiano tu, kuna baada na kabla. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya finishing nzuri na watu ambao tunawahoji.
Lakini Mai, wengine wanasema bana, mara nyingi bana content zako bana kwenye peji yako wanasema wakati mwingine unatia udambwi udambwi kidogo, sio vitu ambavyo pia mara nyingi unazungumza vinaweza vikawa vina 100%. Wanasema Mai sometimes waga na udambwi udambwi vyake, mwongo mwongo, ujanja ujanja mwingi.
Wewe unanionaje? Yaani ukiniangalia kuanzia juu mpaka chini unanionaje?
Mimi sijui, ndio maana nimekuuliza.
Wenyewe unawasikia uwasikii?
Nawasikia wengine, lakini unakumbuka Billnass aliwahi kucomment kwenye peji yako eh?
Basi inatosha. Lakini Nandy akaja kusemaje? Alafu ikaendeleaje?
Tuanzie hapa hapa kwanza kwa Billnass. Sawa, kabla hujaenda mbali zaidi.
Ndio. Ndio.
Tumeona ambapo umezungumza na Rita, ulimpigia simu na ikasemekana kwamba chanzo cha vuguvugu la ndoa ya Billnass na Nandy ni Rita. Amehusishwa mpaka Faima mle ndani. Labda pengine ni kweli kwamba Faima na Nandy hawako sawa mpaka wameblokiana kiasi hicho?
Mimi kuhusiana na Rita ninalolifahamu ni mahusiano yake Rita na Diamond.
Na yeye na Billnass. Ah, okay.
Okay. Lakini yanapokuja yanakuja mengi. Unasikia pia Billnass anahusishwa na mwanamke. Kwa hiyo tunarudi kule kule nilikokusema mimi kwamba inasemekana mwanamke pia amehusishwa. Yakapita akaja Nandy akazungumza. Siko hapa kumsuta mtu, na mheshimu Nenga, na mheshimu Nandy, lakini yetu sisi macho. Lakini kikubwa nitahakikisha naendelea kutoa habari, lakini ziwe zile za ukweli, zisizomuumiza mtu, zisizomsingizia mtu.
Ukweli ni upi sasa kwenye huu?
Ndio naendelea, mtu asiumie, asisingiziwe, asionewe, mambo kwa ushahidi. Ndio.
Sasa ushahidi, kwa maana kwamba ushahidi ni upi na ukweli ni upi kwenye hili?
Ukipitia kwenye ukurasa wangu utaona vyote. Ukipitia kwenye ukurasa wangu utaona vyote. Kwa mfano, nilikuwa na research. Mimi nimekuwa moja kati ya watangazaji ambao tunafuatilia sana kwa ukaribu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Na nilikuwa na research, bado sijapata muda wa kuposti hiyo habari. Nikagundua Zuchu mpaka sasa amewafollow watu 11 peke yake. Katika hao watu 11, Diamond Platnumz hayupo, Mama Dangote hayupo, Esma hayupo, si Wasafi TV wala Wasafi FM. Meneja wake Kim hayupo. So you can have the picture kwamba we ni msanii, una bosi wako ambaye ni meneja, lakini hujamfollow, umemblock. So tujue tunamzungumzia Zuchu wa aina gani.
Kawa block ame unfollow.
Vyote vyote nenda ukatazame. Na umeolewa, mashallah. Habari za mama mkwe wako hutaki kuzisikia? Hutaki kuziona? Una bosi wako meneja Kim, hutaki hata kumuona akiposti hata show zako, hutaki kumuona Kim? Though tunashukuru Shamira Mshangama tumemkuta pale kaweza. Kwa hiyo If there is no research, not right to speak. Ukiona natoa habari yangu yoyote, mimi namaanisha. Na mpaka sasa ninavyokuambia, Zuchu amemblock Diamond Platnumz.
Inawezekana labda ni amemblock baada ya ile message ya Diamond Platnumz kuandika kwamba wake wawili, watatu mpaka wanne.
Katika naomba kwanza niwakumbushe cheo changu. Mimi ni mtangazaji ambaye ninafuatilia kwa ukaribu mahusiano ya Zuchu na star Diamond Platnumz. Katika hali ya kawaida huwezi kuichukulia kwa namna hiyo, kumsikia Diamond Platnumz anazungumza maneno yale kwamba mwanamke mmoja hamtoshi, alafu Zuchu yuko around and she's quiet. Yani imagine mke wako wewe au wewe anasema mwanamume mmoja anitoshi na wewe umekaa tu hapo. Wajua moja jumlisha moja sawa sawa na mbili. Kwa hiyo kuna dots nyingi ambazo kiukweli ukizikusanya unajua kuna kile ambacho kinaendelea. Kwangu mimi sasa, my take ni Zuchu anatakiwa aheshimu ukubwa wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mwenyewe pia anatakiwa aheshimu ukubwa wake. Kwenda Insta story kutoa vijembe vya kutisha. Maana vile vijembe vya kutisha wewe.
Mimi naomba uniambie mpaka Diamond kaandika vile, unafikiri alikuwa na confidence ya aina gani na mpaka kaandika vile kwa ameshathibitisha kipi na kipi?
Ndio. Ndio. Mtoto wa kiume yule. Bahati nzuri nimezungumza na Mama Zuchu, bado sijapost hiyo interview. Mama Zuchu mwenyewe naye anakwambia amezungumza sana na Zuchu, amemuasa sana Zuchu. Lakini Zuchu tayari ameamua kuwa na Diamond Platnumz. Na tunafahamu katika hali ya kibinadamu, hatuwacheki, tunawaombea, tunawatakia kila laheri, lakini katika hali ya kibinadamu kuna ups and down kwenye mahusiano.
Okay. Vitu ambavyo anavipitia Zuchu, hii sio mara ya kwanza, amepitia mengi sana na bado yuko pale pale. Unafikiri kwa nini Zuchu anaendelea kumganda Diamond kama unavyosema kwamba ni king'ang'a? Yaani kwa nini anaendelea kumng'ang'ania kutokana na matukio yote ambayo anapigwa?
Hulka yetu wanawake, kuna vitu ambavyo tunakumbushana tukiwa kwenye kikao. Masuala ya kubadilisha badilisha wanaume sio mpango. Kuna wakati hata mimi namuasa Zuchu, kuna magonjwa, kuna maradhi, kuna kaswende, gono, UTI. Tulia na Diamond wako. Sasa inapotokea Diamond mwenyewe anakwambia mmoja hamtoshi, ndio inakuwa kizaazaa.
Lakini nilikuwa ni dhambi Diamond kuwa na mtoto wa Kiislamu ile, mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia watoto wa kike wanampenda,
Mtoto wa Kiislamu.
Riziki anayo.
pesa iko.
Kwanza sio dhambi, pili kipato kinamruhusu kwa dini yake, tatu habari nilizonazo inasemekana kwa Zanzibari pia ana makazi maalum kawekeza.
Wacha hizo
Sasa mnashtuka nini? Mtoto wa kiume yule.
Taarifa
Wasiwasi wa nini?
Unamaanisha ana mke kule mwingine?
Hata na familia ya kweli kweli anasema sijasema mke, nimesema ana makazi inshallah.
Wacha. Ana makazi kwa maana kwamba
Mashallah, ana jambo lake.
kwa hiyo huyu ni wangapi huyu?
Mtahesabu nyinyi, lakini ana jambo lake. Mimi si nimeamua kufuatilia. Nafuatilia na ndo nawaletea habari, ndio hivyo, mambo kwa ushahidi.
Mwanasheria wako yuko makini.
Kabisa. Narudia tena, if there is no research, not right to speak.
Lita
Hujaichunguza usizungumze. Diamond star mkubwa wewe. Hivyo unamuonaje? Likiimba lisiara lenyewe linakwambia. Yaani Diamond, Tiwa Savage juzi tu hapa anatoka kumsifia. Jamaa, he's a big star. Kwa hiyo Zuchu mimi naomba atulize ball. Wajua Diamond katika hali ya kawaida, yule jamaa bendera chuma, mlingoti chuma, pia kamba chuma. Kwa hiyo atulie, masuala sijui hamfollow mama mkwe wake. Zuchu narudia tena kama mara 52, huwezi kushindana na mama mkwe, huwezi kushindana na mama Dangote.
Wewe shangazi yake wewe amekufollow?
Achana na mimi.
Rita siku ya birthday, Rita siku ya birthday alisema kwamba bibi amesema atampa mimba nyingine, na tunafahamu alikuwa amempa mimba ya kwanza ni Diamond Platnumz. Bibi kasema atampa mimba nyingine. Kuna mwingine?
Inasemekana kwamba Rita ni favorite girl wa Diamond Platnumz. Nilishuhudia mahali kwa kutaipishwa kabisa, lakini hawa ndio wadogo zetu wa kiume jamani. Wasiporukaruka tunapiga kelele, wakirukaruka tumshukuru Mungu. Ndio, ndio.
Okay, Mai.
Kuna yule dada ambaye alitrend majuzi kati hapo ukaona mpost sana hata wewe.
Ndio. Hevel.
Heve,
Yule naye vipi?
Hevel.
ulimpigia hadi simu yule.
Hevel, ndio, ndio.
Na yupo kwenye listi?
Yupo.
Sasa na wangapi?
Nakwambia huyo ndo Diamond.
Naye kapangiwa.
Bwana na wangapi?
Mlingoti chuma, bendera chuma, pia kamba chuma. Mwite Simba.
Kwa hiyo kwa haraka haraka hapo Zuchu, Hevel, Rita
Sabuni nyinyi.
10 wanafika.
na kule Zanzibar wako wanne.
Yani na hiyo naweza nikasema msimtie kwenye vizaazaa mtoto wa watu. Hiyo naweza nikasema hata nikija kwako hivyo hivyo, kwa huyu hivyo hivyo. Ni vile labda
Wewe unavyoona ni sawa kweli? Uone labda pengine anaweza kuwa anamuumiza Zuchu, apendi mwenendo wa mpenzi
Wewe umesema kuna magonjwa pia.
Zingatia domeni pale.
wake.
wajua kwenye mahusiano kuna mawili, yawezekana mmoja anamuumiza mwenzie au wote wanaumizana. Ipo siku nitazungumza ya Zuchu,
Ah,
urafiki wake na kina Execute na mengineyo. Ipo siku nitazungumza, lakini kwa si
Zekiti tena.
Ni urafiki mzuri, ni urafiki mzuri au mbaya?
mwanamuziki mwenzie,
Sasa umesema unafiki, unazungumzia unafiki gani?
Urafiki amesema.
urafiki.
Ni urafiki mzuri au mbaya?
Au ni zaidi ya urafiki?
Nimesema nitazungumza siku nyingine.
Kwamba kuna mengi yanaendelea nyuma ya Zuchu pia.
Inawezekana wakawa wanaumizana. Unajua mimi ni aina ya mwanamke ninayependa kuwafundisha wanawake wenzangu au mabinti wadogo kuacha visasi. Katika hali ya kawaida wapo watu wa kupambana nao. Naongea tu kiroho nzuri. Sawa na mimi leo nikapambane na Malkia Khadija Kopa, sio sawa. Zuchu leo akapambane na Mama Dangote, hapana. Kila mtu ana saizi yake. Kina mama tuwaekeni pembeni. Mimi ndio maana hata ukinikuta nazungumza habari au na balance na kina mama, kuna jinsi ambavyo na approach. Kwa hiyo tukae nayo hiyo, kila mtu abaki na saizi yake.
Okay, hapo hapo kwa Zuchu kwanza turudi nikurudishe nyuma kidogo.
Sawa, mimi
Ndio.
Wakati amefanya show nafikiri Yanga Day au Achani, alipost Insta story ujumbe wa mama mkwe wake Mama Dangote akiwa anampongeza.
Ndio. Ndio, ndio.
Wewe hapa tena umetoka kusema hamfollow.
Ndio.
Huoni kama wewe ndo unatengeneza namna gani fulani?
Ndio. Ndio. We si unayo Instagram account? Ingia, tazama, alafu utakuja kutuambia.
Lakini alimpongeza kwa ujumbe akapost.
Kulikuwa kuna ulazima gani wa yeye kwenda kuchukua? Yaani unachat na mama mkwe wako, unapeleka Insta story, unaposti. Huhisi kwamba there is something behind? Unatuonyesha nini na unafanya nini? Unatuonyesha mnachati WhatsApp, lakini hutuonyeshi kwamba kuna mengineyo. Yaani tukijaribu sisi kutazama tujue mustakabali wako, tunakukuta kuna mahali umepinda. Jamani, kumfollow mama mkwe wako ni vibaya?
Sio vibaya. Kwani bado hawaelewani mpaka sasa hivi?
naomba tutoke hapo kwa Zuchu na Diamond, naomba tuje kwa Harmonize.
Nikuachie wewe.
Nimeona juzi ameachia wimbo wake unaitwa Kidedea na mashabiki wengi sana wamereact kwenye huu mwingine, kuna hilo pia.
Ndio. September to remember. Harmonize inaweza kuwa ni afya. Anakula. Na wanasema mara nyingi watu stress, watu zinawanenepesha. Inaweza kuwa labda amepata girlfriend amemtuliza, maana wengi wanatajwa kuwa naye.
Na ile la Sanchoka ili sasa hivi na limetarada mjini.
Inawezekana pia. Ndio, ndio.
Lina ukweli juu ya hili?
Ukweli upo na ukweli upo, inasemwa kwamba hawa watu wana mahusiano kabisa kabisa, inasemwa hawa watu wana mahusiano.
Ni ukweli upi huo? Wacha. Harmonize ana ugonjwa gani na hao wanawake wenye maumbile makubwa?
Anasikia raha inaonekana akiwa nao, na ameshawahi kumuimba mpaka stejini live.
Raha ipi wanaipata?
Anapenda mwenyewe, anapenda watu wenye shape, anapenda na wanampendeza kwa sababu yeye kavimba juu, wenzao wamevimba chini, mashallah.
Pengine kuna watu wanasema anatafuta mbadala wa Kajala, bado hajaupata kabisa.
Inawezekana.
Ndio.
Inawezekana kabisa. Wajua pengo la Kajala kuliziba kirahisi rahisi hivi, so mchezo. Na Alipotoka, historia yake na Kajala sio mchezo. Kwa hiyo mbio za kuziba pengo la Kajala kweli na kwa Sanchoka inaweza ikawa 70/100.
Wanaendana, unahisi pia kwa sababu inavyosemekana kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao walikaa kwenye mahusiano na Kajala na uhusiano lao waliendana na akaingia katikati hapa, kama uhusiano kama lilikuwa linashusha brand yake. Je, Sanchoka ataweza kucompete na Kajala?
Na Sanchoka ataweza. Sanchoka aliyokutana nayo huko nyuma sio mchezo. Sanchoka unajua alikuwa mvaa juba eh? Na mpaka sasa yuko wazi.
Yamemshinda yule.
Ujue kuna kitu ambacho dunia imemkumbusha.
Kachachuka sasa hivi.
Nini hasa kimemsibu? Wengine wanasema kwa sababu mumewe yuko jela na nini ndio maana karudi kuwa hivyo.
Yanazungumzwa mengi lakini yamemfika yaliyomfika.
Oh yeah.
Kwa sasa anajipambania. Kiukweli namtakia kila laheri Sanchoka, binti mzuri sana, binti mrembo.
Unahisi kule kwenye majuba yalikuwa yampendezi, ndio maana amerudi kwenye kuchachuka huko.
Yanampendeza maisha. Maisha yanaweza kukutoa hapa yakakupeleka Tunduma. Maisha yanaweza kukutoa hapa yakakupeleka Tabata, ukakesha kwenye bar 24/7. Maisha, we call it life, na Mungu amsaidie. Kiukweli kuna changamoto alipitia na Harmonize anamsaidia mpaka kufika pale alipo Sanchoka.
Huenda likawa tulizo la moyo wake sasa baada ya masekeseke mengine.
Kabisa. Wewe unaambiwa anaendaga anakuaga na Uncle T, wanakutana na Harmonize. It's very beautiful.
Uncle T huyu huyu?
Uncle T ni rafiki mkubwa wa Sanchoka.
Ewe. Okay.
Very beautiful.
Wewe unaonaga wapi hapo?
Mimi nawatakia mapaparazi wangu, mimi nawatakia kila laheri. Watu wangu, wachunguzi wa habari, wanafikisha habari.
Naona pia mjini Mkatakamba kaingia pale kwenye familia ya Fahyvanny na Rayvanny.
Mungu awasaidie. Wajua changamoto kwenye ndoa zipo nyingi. Anazopitia Nenga na Nandy ndio hizo hizo. Anapitia pia wale Fahyma na Uncle Rayvanny, huenda hata mwingine yoyote kati yetu hapa. Changamoto zipo na wasitetereke. Inabidi watulie kwenye mahusiano. Hakuna jinsi.
Wengine wanasema ni kiki sijui.
Lakini Rayvanny,
Hapana, walikwazana kule kabisa.
lakini Fahyma this time amechachuka swa, na unahisi atarudi tena kama mwanzoni?
Atarudi, wamezaa na wana ahadi nyingi ambazo wameahidiana, na tunaamini hawatakubali zile ahadi kuacha kuzitimiza.
Kwani Fahyvanny hana mtu sasa hivi?
Mengi yanazungumzwa, lakini unabaki kumtunzia heshima Rayvanny pia. Na pia unaweza ukaniuliza kwani Rayvanny hana mtu? Na mimi nasema mengi yanazungumzwa.
Na nimeona comment yake Rayvanny akisema kwamba hategemei ndoa na wala hajawahi kumlazimisha Rayvanny kwamba aolewe au amuoe. Alimjibu shabiki mmoja hivi.
Na akasema kama akiitaka yeye ataipata wakati wowote ule anaotaka.
Hali aliyokuwa nayo Fahyma kwa sasa ni ngumu. Ana hasira, ana pressure. Kama amng'ate mtu anashindwa, kama amkabe mtu anashindwa. Huku Rayvanny anamtuliza Fahyma. Kwa hiyo chochote anaweza kakizungumza. Tumuombee, ni changamoto ambazo pia unaweza ukasema wanapitia wanawake wengi kwenye mahusiano.
Okay.
Alisema kwamba Rayvanny ana mambo zaidi ya shetani. Ina maana kuna vitu vingi sana ambavyo Rayvanny amemfanyia Fahyma vya kuogopesha Damai. Tudokeze.
Watoto wa kiume wale, mimi nakumbuka kuna anti yangu mmoja alimkuta Rayvanny kwenye ndege na dada kazuri kandoka kufanana na Fahyma. Kwa hiyo wale watoto wa kiume bwana, wale wa dada au wadogo zangu wa kike msiwachukulie sana 100%. Saa nyingine shetani anawapitiaga. Kwa hiyo nendeni taratibu, hujamzaa, usimpelekeshe.
Sasa sawa.